For the first one month.
Days, 7 days.
Kumbuka hii tunalisha mizizi juu mizizi ndio mwanzo yetu. Tunataka ichukue hiyo maji na nutrients kwa mchanga.
Na mizizi ikuwe mingi.
Na mizizi ikuwe mingi. Unaona hata mahindi mizizi ikienda chini vizuri itashikilia.
Hebu ndio
Wakati wa upepo utapata ina nini.
tukiwa hapo kwa root promoter.
Yes.
Kuna dawa zingine zinaambiwa uking'oa mboga unazizo. Hii unaweza
Hatukung'oa.
Hiyo seedling.
Kutoa kwa tuta.
seedling.
Oh, sikusema nilisema tutatumia hiyo kwa nursery.
Kushika hiyo swali. Yeah.
Hizi yani vile anasema ni correct,
Uking'oa
Ukitoa kwa nursery.
ni kitu kama viazi, uko na mbegu kabla hujapeleka kwa shamba, unaona unaweza shock na hii.
Hujaweka. Unaweza soak ama unaweza panda upige.
Una spray ama ukipanga viazi spray.
Spray.
Hamujashika ile
Kwa mboga.
Haya, sawa,
swali.
Mimi nimegusika.
uliza. Haya.
Wewe umemshika
Mimi nimegusika.
Sawa, uliza.
Anasema vile umeenda umetoa kwa nursery hapo hivi,
kwa nursery
Haya.
utaenda kuweka kwa roots tena huko.
kwa so
Haya, kwa nursery si tumesoak, wacha tuseme sasa kuhusu cabbage, nimeelewa.
Sababu unaona kama hii nini hii inaitwa
Aha.
Hii pia.
Spinach ama cabbage. Haya.
hata kuna dawa ingine tunaiso tuking'oa mboga tunaso alafu tuna
Aha. Aha. Haya, wacha sasa nirudie mwanzo. Nilisema hiyo utasoak mbegu zako, ibreak hiyo dormancy, ikupatie faster rate of germination na ikupatie uniform, si ndio? Haya, iko kwa nursery. Tulipanda leo, ikagerminate next week Friday. Hatutatumia. One week after hiyo germination sasa ndio tutapiga. Ukumbuke uta transplant mboga zako in 3 weeks, hiyo ni 21 days. So tumepiga mara ya kwanza na mara ya pili. Hiyo mara ya tatu kabla ulete hapa utapiga 3 days before ulete kwa the main field. Hiyo inazuia ile tunaita transplant shock. Ile yenye zilikuwa pamoja vizuri kwa nursery zinategemeana, ikikuja hapa ndio umefunua kwa jua ndio inakaa kushtuka kwanza. Ile tunaita transplant shock. So ukipiga 3 days before, leo ni Friday, tuseme uko na mboga una transplant on Monday, upige leo. Itafika tu hapa kama imechangamka. Haitakuwa ati uchukue tena uweke kwa hiyo root promoter. Ndio sasa root promoter after umeleta leo, sasa hapa ndio tunatumia one week after.
Wakati imesika.
Sawa.
Na tunaweza changanya na hii ya stress.
Oro ni hapana.
Growners.
Unaona?
Growners unaweza juu hata ikiwa ndogo ni kama tu mtoto, ikiwa ndogo inaweza patwa na magonjwa, ikiwa yes, bado iko vulnerable. So unaweza tumia kutoka mwanzo. Growners nayo ni wakati wowote kuna stress. Sawa?
Kuna stress. Kama hakuna stress tusitumie.
Kama hakuna stress haina shida.
Kama sasa hivi tunaona
Hakuna wakati imeonekana.
Lakini stress nayo, stress haisemangi nakuja kesho.
Naona wakati kuambia niko na stress.
Unaona ile tu unajua kunaweza imenyesha sana, kuna jua mingi.
Si hata wewe unaona wakati wa mvua mingi kuna stress, wakati kunawaka jua kuna stress.
Leo hatutajua, si jana labda ilinyesha, leo kuwake jua kabisa.
Ni wakati gani hakuna stress?
Ama kunyesha kabisa mingi, ile haikuwa imekwambia.
Tuseme kama wakati unaona kama kamejua kamekuja hivi
So unaweka tu